Ila yaumiddin wa ba'd. Kwa hakika katika watu ambao wana furaha kubwa sana hii leo ni mimi. Naamini kwamba nyote mna furaha, walimu wetu wote wana furaha, kwa maana walimu wa mahad, lakini wakufunzi wetu, wawezeshaji wetu pia wameonyesha furaha ya hali ya juu. Na mimi nimefurahi zaidi kwa sababu nimeonana na kitu ambacho ni matunda tuliyoandaa sisi walimu wa Mahad Imam Shafi, na kwa lugha kubwa zaidi ni matunda ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Hawa ambao mnaona mbele yenu, ambao wamewafikishia mada mbalimbali, walikuwa ni wanafunzi wetu katika chuo cha Mahadi al-Imam Shafi'i, na jana walikuwa na liqa maftuh, kikazi ambacho kilikuwa maalum ya kuzungumza sisi kwamba sisi tulikuwa nje ya mahadi pale au nje ya msikiti tunasikiliza. Lakini kwa kweli tumesikia mambo mengi ambayo yametukumbusha mengi sana, siku zile ambazo tulizoishi Mahadi Imam Shafi'i na siku ambazo hazikuwa za furaha. Lakini jumla yote hayo, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban amri mu'min inna amrahu kullu khair wa laysa dhalika illa fi mu'min. Mu'min mambo yake yote kama alivyosema Mtume ni ya kushangaza, ya kufurahisha. Kila jambo linalopata kwake ni la kheri, liwe jambo zuri ni kheri kwake, liwe jambo baya ni kheri kwake.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha Mahad Imam Shafi upande wa kina dada.
Kheri vipi jambo zuri? Akipatwa na jambo zuri anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema hiyo ni kheri kwake Muislamu.
Hizi ni nasaha za mudiri wa Mahad Imam Shafi Sheikh Ali Musa.
Akipata jambo baya anasubiri, hiyo ni kheri kwake Muislamu. Hadithi hii wameitabiki hawa mashehe, wameifanyia kazi hawa mashehe. Nilikuwa nawasikia wanazungumza matatizo mbalimbali, hali mbalimbali walizoziishi Mahadi Imam Shafi'i, lakini walivumilia na wakasubiri. Hii leo tunaona matunda makubwa kabisa. Mimi natamani katika siku hizi niliwasikia hawa mashehe hawa, natamani wamalize masomo waje washike nafasi zetu, alafu sisi tuangalie mambo mengine kabisa kabisa. Natamani, na hapa nilipo na furaha zaidi kwa sababu najua kwamba wapo vijana ambao kama sisi tutaondoka wataishika mahadi hii vizuri kabisa, jambo ambalo kwa hakika natamani sana. Tunao hapa mashehe wengine ambao kama kina Shekhe Ishaqa, Shekhe Abdallah Jumbe, wote hawa ni mfano hawa wamewatangulia tu hawa kwamba wamemaliza mapema, lakini wote wamepitia mahadi al-Imam Shafi'i. Kwa maana nikasema nina furaha sana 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 hii leo sana kabisa kuona matunda yale ambayo tulichangia kuyanyesheleza maji na kuyatia mbolea, leo hii yapo katika nafasi kwa hakika kubwa kabisa. Ikhwa hawa walileta fikra hii muda mrefu sana, ikiongozwa na Al-Akh bin Juma hapa alizungumza na mimi na mimi nikaifikisha fikra hii kwa walimu. Kwa hakika mimi nilifurahi sana, kwa sababu huu ni mchango mkubwa sana ambao haujapatapo kutolewa na mwanafunzi yoyote yule ambaye amemaliza Mahadi Imam Shafi'i. Hawa ni wa mwanzo kufanya hivyo, kutoa mchango kama huu kwenye chuo ambacho wamesoma, wakafikiri kwamba wale ambao Wametupa au wamechangia kupata hii elimu, kwa nini tusirudi pale na sisi turejeshe kile cha heri ambacho tumekipata? Kwa hakika ni jambo kubwa sana, na mimi waliponiambia hivyo sikusita, nilikubali na tulikubaliana baada ya kujadili kwamba tusimamishe masomo kwa muda wa wiki moja kwa ajili ya semina hii, na hii ilikuwa kabla ya kongamano hili ambalo limechukua nafasi pia katika kipindi hiki. Tulikuwa tunabishana wakati fulani, kwa nini tusimamishe masomo? Nikawaambia hatusimamishi masomo, bali yatapatikana masomo zaidi na zaidi. Nafikiri mmeona kwamba kipindi hiki nyinyi mmesoma sana kuliko kipindi cha kawaida, si ndio? Mmesoma sana wiki moja, lakini mmesoma kwa kiasi kikubwa sana kuliko kipindi kingine chochote. Tumeelewana? Kwa hiyo tukajaribu kulipanga jambo hili, lakini lina mapungufu mengi ya upangaji. Wakati nafika hapa nimesikia baadhi ya hayo, lakini ni kweli semina kama hii, kama hauna kitabu, kama hauna mudhakira, bado kidogo hautafaidika sana. Lakini kwa vile tumepanga sisi mwakani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati kama huu ambapo hawa ikhwa watakuwa likizo na wengine pengine watakuwa washamaliza wanarudi moja kwa moja, tutakuwa na semina nyingine kama hii biidhnillahi taala. Na hiyo semina tutaanza kuiandaa hivi kesho. Tukiondoka hapa, tunaanza kuandaa semina ya mwakani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunao marafiki zetu kule Saudi Arabia na wao wanawafahamu. Wakati fulani tulizungumza na Alafu Mwinjuma na Alafu Abubakari pale kuhusiana na marafiki zetu mbalimbali ambao wako kule nchini Saudi Arabia, ambao baadhi yao wametusaidia kwenye jengo letu hilo, kwenye jengo hili tulilo hapa. Na Alafu Mwinjuma na Alafu Abubakar niliwaambia, hebu nendeni sehemu fulani, kuna vijisenti kidogo vishikeni vile, ili tumalize sehemu ya jengo la kina mama. Na alhamdulillah walifanya hivyo kwa uaminifu wa hali ya juu kabisa, tukaweza katika kipindi kile kumaliza ile sehemu ya ghorofa ya kwanza. Alhamdulillah ilikuwa ni finishing. Wao walisimamia baada ya sisi kuambia kwamba kuna mtu fulani tumeongea naye, hebu mfuateni na fanyeni bidii, kwa sababu siku hizi kwa hakika katika mambo magumu sana ni kuitoa fedha nchi za Kiarabu, kuitoa nje ya nchi zile za Kiarabu, hasa fedha za misaada, ngumu sana. Walisema kwamba nina furaha sana na hawa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, kiasi ya kwamba hakuna maneno ambayo yatatosheleza kwa hiyo shukrani ambayo tuliokuwa nayo sisi moyoni mwetu kuwapa hawa, isipokuwa tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanye wafaulu katika masomo yao vizuri kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale walioyafanya, yale waliotoa yote yawe katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Awajalie wawe ni watu wenye kunufaisha umma, kufikiria umma, kama unavyoona Sheikh Muhammad Rajab. Muhammad Rajab ameeleza tajriba muhimu sana, muhimu sana. Hiki alichokizungumza, na nafikiri kuna kipindi tuliwasiliana, alinipigia simu kuhusiana na project yake hiyo, mashuruu yake hiyo, tulizungumza na tukajaribu kushauriana. Nasema Muhammad, usiwasahau hao, kwa sababu mashuruu yako, project yako, naona unadili sana na akina mama, usiwasahau hao. Ni muhimu sana sana katika mashuruu hizi kukumbuka Mahad Ummu Salama. Mahad Ummu Salama na Mahad Imam Shafi ni kitu kimoja. Kwa hiyo biidhnillahi taala, Allah atufungulie, na iko hawa wanarejea nchini hivi karibuni, wanarejea nchini hivi karibuni. Kwa hiyo sasa katika hilo tunawakaribisha kwa mikono miwili, Tunawakaribisha kwa mikono miwili. Mwinjuma anapenda sana kwa Unguja, lakini tunataka arudi pale alipotoka. Mwinjuma alikuwa mwalimu wetu afisini, tunataka arudi pale alipotoka. Hawa wawili hawa hatuna wasiwasi nao, watarudi tu hapa, kwa sababu yule kisha kuwa mkazi wa Tanga Abubakar na al-akha Said asilimia kubwa sana. Kwanza mjue kwamba alikuwa mushrif wetu kwenye chuo cha Ibn Mas'ud. Kwa hiyo sifikirii kama haturudi tena, atakuwa ni wetu pia. Al-akha Abdul Hamid huyu sina hakika sana, kwa sababu ameshakuwa na mashamba mpunga huko Kilosa, si rahisi, si rahisi. Na alhamdulillah yuko kwenye mahadi ya imani pale Kilosa akiendeleza gurudumu la dawa. Nilipewa karatasi, sijui imeandikwa nini, lakini naamini iliandikwa muda kama dakika 2. Kawaida yangu huwa siangalii muda, isipokuwa na upima muda. Hata nikiwa natoa khutba ya Ijumaa huwa siangalii saa kabisa, isipokuwa najua hii nusu saa ishafika. Sasa sababu sijaambiwa dakika ngapi nizungumze, basi najua kile kimemo nilichopewa nilikuwa naambiwa mbele yako una dakika 3. Lakini kwa kweli mimi niwashukuru sana sana na niwapongeze kwa sababu nimeona mmefanya vizuri kwenye mtihani. Nina wasiwasi mmewazidi hata wale wa kule, mmewazidi pale. Tena jambo la ajabu ambalo nimeliona, kuna watamhidi pia wamekuwa mutafawikini. Hapa tuna 10 bora, lakini kuna wengine wametoka tamhidi. Hata mimi nimeshangaa. Sasa tutamfikiria huyu tumhamishie thanawi kabisa, huyu ambaye ameshika ameingia katika 10 bora, tutamfikiria tumhamishie thanawi, angalau aingie mwaka wa pili thanawi, mwakani amalize. Au unaonaje? Basi itakuwa hivyo. Mimi niwaachie tu, kwa sababu hapa kilichobaki ni kazi kubwa ya kugawa zawadi, kugawa shahada kwa baadhi yenu na zingine watapata baadaye, kwa sababu muda hautoshi. Kuna hafla kama hii Mahadi Imam Shafi, kwa sababu idadi kubwa ya watu tumeshindwa kuwakusanya Mahadi Imam Shafi kwa sababu pia nafasi ilikuwa haitoshi, lakini mwakani inshallah tutatafuta ukumbi mkubwa kwa kweli ya kukusanyika wote biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.